11. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Wengine wote nimegaa kwenye vituo. Nimechangamoto nilokuwa nayo mheshimiwa ni msaada. Mtoto wangu ni mlemavu. Sasa ana miaka 11, ni mzito hata nikimbeba kwenye kifua. Naomba msaada wa baskeli tu. Angalau na bima ya afya mheshimiwa. Sina pa kulala, nimeuza nguo kwa ajili ya kulisha watoto wangu. Arsenal amenifukuza.
Una watoto wangapi?
11 mheshimiwa.
Baba yao yuko wapi?
Alifariki. Kweli.
Miaka mingapi?
Na miaka 39 mheshimiwa, sija kutoa mimba, najua tu kuzaa.
Haya, ngoja msaidizi wangu hapa akusikiza afu tuone namna gani ya kukusaidia. Pole. Ila usijiue, sawa eh? Huyu hapa eh. Haya, mpe huyo aliye afisa nini hapo? Afisa kilimo nini?
Mwenyekiti, asante sana. Nilikuwa na kuwinda kuanzia ukiwa Monduli. Nashukuru sana kwa kupata na hii nafasi. Mheshimiwa, sisi tunakaa mtaa wa Ngorbob. Sisi nina miaka 3 kuanzia nihamie hapa Ngorbob. Ninaomba sana mheshimiwa, tuna tatizo moja tu mtaani kwetu. Na kuna watu hapa na baba yake na huyo mtoto yupo. Mheshimiwa, nina miaka 3 lakini hatuna amani. Tunaibiwa kila siku. Kwa upande wetu, jina anaitwa Baraka Melembuki. Anatuibia mwenyekiti, anatuibia kila siku. Sasa hivi aibu usiku, anaiba mchana tukienda kazini. Nashukuru sana, hata maafisa wa hapa wanalijua. Tunaomba nguvu yako, akamatwe aekwe ndani hata miaka 30. Tuwe na amani tu.
Yuko hapa kwenye mkutano?
Mwenyekiti wetu yupo.
Naomba muite mwenyekiti.
Mwenyekiti Kasim, na kuomba kakaangu. Na analijua na anatusaidiaga, lakini alishindwa kwa ajili ya familia. Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Swala hili nalifahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na huyu kijana tuliwahi kumkamata mimi mwenyewe, tukamweka ndani nikamfunga miaka 2. Lakini baada ya kumaliza kifungo alirudi tena akaingia mtaani. Nimepeleka mpaka kwa OCD huko Muriet, tumemkamata. Lakini cha ajabu ukimfikisha polisi baada ya siku 3 unamuona. Kwa hiyo usiku na mchana tunapambana na nawasaidia hawa mama. Tumewahi kumkamata zaidi ya mara 5, 10 mpaka na 20. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vile leo umekuja, naomba utoe tamko kwa sababu
Nani polisi anayesimamia kituo cha huku nani? Yaani nyinyi mmetokea wapi?
Mimi niko kijiji cha Ngorbo Beach, alafu kitongoji cha Sovoyo opposite na A to Z hapa. Kwa hiyo Kata hii ya Mateves.
Kwa ni kata ya wapi hiyo?
Na kijana huyu amebadilisha system baada ya kuanzisha doria. Kwa sasa hivi tukiingia makazini asubuhi, anakuja anaona kwamba fulani yule kula ameondoka, anaingia ndani kuvunja.
Ndio nataka kujua polisi wanaosimamia hii kata ni wapi?
Wakiona watu wameondoka. Yupo.
Na si kuna polisi kata wale?
Wapo mheshimiwa.
Wako wapi?
Wako hapa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe ufafanuzi wa kiutawala kutokana na maelezo ya mwananchi. Mwananchi anasema kesi yao waliipeleka Muriet. Muriet ni wilaya nyingine kipolisi, kwa hiyo sio utawala wa kata hii. Naendelea. Mimi naelewa. Kwa hiyo kimsingi matukio ya Mateves inawezekana wao wanaona ni karibu kupeleka wilaya ile kwa sababu ni kitu ambacho kiko karibu na wao. Kwa hiyo swali unaloliuliza anayesimamia hapa hatuwezi kumpata kwa sura hiyo, kwa sababu huku ni wilaya nyingine kipolisi. Lakini kwa sababu ya hoja yake sasa.
Ngoja. Hii kata iko wapi?
Iko wilaya ya Arumeru.
Iko wilaya ya Arumeru.
Ndio.
OCD ya Arumeru iko wapi?
Yuko mwakilishi wake hapo.
Ndio tupe majibu. Unajua sisi wananchi mambo ya utawala na nini hayatuhusu. Sisi tunachotaka kuona tuna amani. Na kata inayofanyiwa tukio siliko hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafafanua ili muelewe, siku nyingine msipate shida.
Mwenyekiti wa kijiji, kata inayofanyiwa matukio, yani kijiji chako kiko kwenye hii kata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ndani ya kata nzima, kwa sababu anahama leo anaenda mtongoji kingine, kwa hiyo ni kata nzima.
Haya, anayehusika sasa kwa polisi kwa hii kata inadondoka kwenye wilaya ya OCD nani?
OCD ya Arumeru, lakini wao wamepeleka Murieti. Malalamiko ni kwamba
Swala hapa hatuongelei kapeleka tatizo wapi. Tunaongelea habari ya amani ya hii kata.
ni sahihi.
Yaani hapa hatusemi, hatutafuti kesi imefunguliwa wapi.
Ndio malalamiko yake kwamba mtuhumiwa anarudi, mtuhumiwa anarudi. Ndio nilikuwa najaribu kufafanua.
Sasa hilo jukumu la nani? Afande, acha masiala basi. I'm very serious hapa. Jukumu lako wewe ni kulinda watu wa Arumeru. Hii kata iko wapi?
Iko Matevezi, wilaya ya Arumeru.
Wilaya wapi? OCD ni nani?
Anaitwa SSP Mapsenga.
Toa majibu hayo. We, usalama ni jukumu lao. Mwenyekiti anakuambia ameshahangaika zaidi ya mara ngapi na ameshafungwa huyo mtu amerudi na anafanya uhalifu. Sasa tukamtafute OCD wa wapi kule? Wa Murieti, wakati mpo hapa mnaosimamia eneo lenu. Na ukiona mtu anatoka kwenye eneo lako la utawala anaenda kwingine, maana yake kuna shida. Unajua kazi sio ya utani jamani. Kama mtu anatoka kwenye eneo hili anaona kila mara asipati msaada anakimbilia kwenye wilaya nyingine, maana yake kuna shida. Haya, naomba majibu ya hii kata. Ndio maana nimeuliza hapo wakati tunaenda na kuuliza mna polisi kata yuko wapi?
Polisi kata yupo.
Yuko wapi? Mwite aje. Bana, hebu katoeni basi majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu polisi kata, tulikuwa tuna polisi aliokuwa hapa, tukaleta malalamiko kila tukimleta huo kijana, mpaka siku moja ametoroka pale. Lakini kwa bahati nzuri tuliketi wenye viti wa vitongoji wote kwa ajili ya kudhibiti hii wizi. Lakini kilichotokea, bahati nzuri mama yetu huyu ambaye sasa hivi amesimamia hapa alishawafukuza wale wawili ambayo tumewalalamikia, na sasa hawapo, hamna wiki mbili baada ya kuwafukuza. Kwa hiyo mama mkuu wa kituo hichi ametusikiliza akawafukuza wale, amewaleta wapya. Sasa hivi ni wiki moja na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo zoezi naomba mnisaidie, silali na watoto wangu.
Sasa mimi na taarifa hapa, hata mwenyekiti wa wilaya ananiambia wa chama ya kwamba swala la usalama huku halijakaa sawa. Sasa mkakati wenu ukoje? Na wa hapa kwenye kata ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mambo mengine, mkakati wetu kwanza tunazidi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Hapa katikati tarehe 8 mwezi huu uliopita, mwezi wa 5, kutokea tukio. Baadhi ya kelele ambazo ziliibuka ni hizo kwamba tumerudi nyuma ki mkakati wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tumeanza. Taarifa ambayo ninayo hivi karibuni wameibua hivyo vikundi ambavyo vinaendelea kufanya ulinzi shirikishi. Mwenyekiti anaweza kaa ni shahidi.
Hivyo unajua hapo mwenyekiti anaomba msaada. Kasema amefanya kwa namna yake na hajaishia hapo, mpaka wameungana na wenye viti wenzake. Jibu la kumpa msaada gani mnaoungana naye ili kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa salama?
Msaada nilianza na vishirikishi, lakini hoja ni kwamba shirikishi tunapata taarifa za nani anafanya nini ili tufanye operesheni. Tayari tuna mkakati wa kioperesheni kwa ajili.
Bana, hebu mpe huyu ni nani? Wewe ni nani?
Huyu ni mkuu wa upelelezi wa Arumeru.
Wa wapi? Hebu ongea.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nifafanue machache. La kwanza, tulikuwa tunapanga namna ambavyo tutapunguza uhalifu.
Tulipata haya malalamiko na tumefanya doria kadhaa katikati hapa. Tumekamata pikipiki ambazo zote tulikuwa tunahisi kwamba zinahusika na uhalifu. Lakini pia tulimwelekeza mkuu wa kituo hapa, ambapo ni kituo kidogo kiko chini ya Ngaramtoni, akutane na wenye viti wote pamoja na wenye viti wa vitongoji ili tuweke sasa hiyo mekanizmu kutoka chini, tuwe na watu ambao watatupa taarifa, tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Ni kweli tuligundua kwamba eneo la huku watu wamekuwa wazito kujiunga na vikundi ili kutengeneza usalama kwenye ngazi ya chini. Na tumepata malalamiko kwamba kweli kuna watu ambao wanafanya uhalifu na wanaenda mahakama ndogo, wanadhaminiwa, wanarudi tena mtaani. Mara chache tumekuwa tukija tukiwaletea magari, tunafanya doria pale ambapo tunaona malalamiko yamezidi. Mheshimiwa, tumefanya juzi tu hapa doria, na sasa hivi tuna pikipiki zingine ambazo zipo vituoni, watu wamegoma kuja kuleta kadi, wengine walitelekeza wakakimbia. Kwa hiyo viashirio kwamba kuna matukio watu wanayafanya na wanatumia vyombo hivyo vya pikipiki kufanya uhalifu. Kwa hiyo hali ni kweli kwamba kuna shida.
Yaani unajua akishafika hatua mwananchi akasimama kwenye mkutano wa hadhara akaamua kutaja na jina la mhalifu, cha kwanza amekubali kujitoa muhanga maisha yake.
Ndio.
La pili, ana matumaini ya kwamba jambo hilo litafanywa nini, sio hizi stori zingine.
Kazi. Ndio. Tunaenda kukamata huyo mtu.
Yaani maana yake ni kwamba huyo mtuhumiwa nilitegemea hapa mkichukua microphone kwamba bana afande, tumepata taarifa sahihi kwa chanzo ambacho kimedeclare in public.
Yes.
Huyo mtuhumiwa tunamfahamu au hatumfahamu, lakini ndani ya usiku mpaka kesho tutakupa ripoti. Story imeisha.
Ni sahihi mheshimiwa.
Yaani askari tukianza kupiga story kama wanasiasa tunakwama.
Sahihi. Nashukuru mheshimiwa, tunakwenda kuitekeleza maelekezo.
Kwa sababu mwenyekiti wa kijiji kama analalamika kwamba nimehangaika, hatuna amani mimi na watoto wangu. Sasa yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye kijiji. Kama yeye analia hivyo, wananchi wengine watafanyaje? Na sisi heshima yetu ni usalama. Na yeye ameonyesha amefanya jitihada mpaka ya kutafuta wenye viti wenzake ili waungane kupambana na huo uhalifu.
Yes.
Alafu kama mtu anatajwa na anaenda anarudi.
Mkuu, naomba tulifanyie kazi haya maelekezo.
Mengine sio kwenye mic hapa.
Tumepokea, tunafanya kazi leo. Utekelezaji utafanyika leo.
Mwenyekiti, kuna la ziada?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunaomba kwa sababu tukimkamata mwizi usiku kwenye doria, wenye viti wote wanapata tabu. Hatuna usafiri kwenye kituo hichi. Ni gari yangu ndio inatumika mpaka siku moja nimempeleka mhalifu, nimeletewa nyumbani kwangu, nikaenda kuambiwa nimeua mimi, akaenda kufia huko Muriet. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najitoa kutoa gari yangu, mafuta ni yangu, baridi ni yangu, lakini inafika mahali swala linaenda kugeuka. Tunaomba gari ili wahalifu waweze kukamatwa wote, wakikamatwa wapelekwe sehemu husika. Kituo hichi ni kidogo, lakini tukipewa usafiri tutakuwa tunafanya kazi ya ulinzi na usalama ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie usafiri hapa.
Hilo jambo tumeisikia. Ngoja tulifanyie kazi. Kama mna watu wanachanga milioni 30 alafu mnakula. Hebu mpewe bibi hapo. Bibi haraka haraka.
Hai. Mimi mheshimiwa, nimeshaongea tatizo langu. Nilikuwa naomba hivi ufike kule Mgombani Mtoambo, yani ukapate ushahidi wote, maana naona kwa sasa hivi tangu nitoke hospitali sijaingia mule ndani. Nyumba yangu ilibomolewa, walibomoa nyumba, walichukua vyombo, ndio wale niliokuambia
Waliokula na makande. Ndio waliokula na makande.
Ndio wanayekula mandizi sasa huko. Wanauza ndizi, wanahonga. Sasa mpaka leo nitoke hospitali, kama vile juzi nilikuonesha ile picha, nilikuonesha picha ya Kisiree, niliugua mapafu yani
Bibi fanye hivi. Nimepewa maelekezo na katibu mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi niende kila kata nisikilize wananchi wote.
Itakuwa
Maana yake unajua nini? Nitakuwa naenda na hamia. Kwa mfano sasa hivi sinakaa huko mjini. Nikija kama mtu wa mbu siko wapi?
Mto Majengo, kata ya Majengo kwetu ni Mgombani.
Monduli. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize.
Mkuu wa mkoa, huyu ni baba yangu.
Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani.
Namkia tena kata inayofuata ili nimalize.
Siko Karatu au wapi?
Naamka
Asubuhi napita kwenye kata zote.
Mto wa Mbu ni
Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mto wa Mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo.
Ishi katika mkoa wetu wa Arusha. Na msisahau kuna watendaji wazuri sana wako kwenye hizi ngazi za chini pia.
Kesho yake naamkia tena kata inayofuata.
Ili nimalize.
Na wengine hawana madaraka makubwa, lakini wanaminywa na watu wanaowasimamia. Unamwona bosi wako anaiba, unamwona bosi wako anajitahidi kumshauri asiibe, unajitahidi kumshauri asiibe. Ndio maana unamwona mpaka mtendaji wa kata ana ujasiri wa kudanganya amejenga madarasa mangapi?